Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania katika klabu bingwa barani Afrika ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Zalan Football Club kutokea Sudani Kusini. Kuelekea katika mchezo huu ambao utachezwa siku ya kesho Septemba 10, 2022, Zalan ndiye atakayekuwa mwenyeji, ambapo kwa upande mwingine atakuwa mwenyeji katika uwanja wa Azam Complex, na mchezo huu utachezwa saa 10 jioni kwa saa za Kitanzania, kwa sababu Zalan viwanja vyao vya nchini Sudani Kusini vimeshindwa kukizi mahitaji ya viwanja ambavyo vinahitajika kuchezea mashindano ya CAF, ndio maana wamelazimika kuomba kuchezea katika uwanja wa Azam Complex. Sasa kilichopo mpaka sasa ni kizungumkuti ambacho kinaendelea kutoka kwa klabu ya soka ya Zalan. Mpaka sasa tunavyoongea, klabu hiyo haijaweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kumenyana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ikumbukwe timu hii inatokea katika nchi ya Sudani Kusini, na kwa upande mwingine taarifa za ndani kabisa zinadai kwamba klabu hii kimaslahi haiko vizuri, kwa hiyo imetumia usafiri wa basi kutokea katika nchi ya Sudani Kusini kuja katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo mpaka sasa kikosi hiko hakijulikani kiko wapi, na mpaka sasa yamebakia masaa machache kufikia mchezo wa Yanga dhidi ya Zalan. Kwa hiyo hofu imezidi kutanda kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Zalan na kuona ni vipi timu hii itafika katika ardhi ya Tanzania ili kuja kumenyana na Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa Yanga wao kwao ni furaha kwa sababu kutokufika kwa Zalan wao watapewa ushindi wa mezani na Zalan wanaweza kutolewa katika mashindano haya na Yanga akafuzu stage inayofuatia. Kwa hiyo huenda kikosi hiki kikawasili kwa kuchoka sana na Yanga wakakifunga, kwa sababu ukiangalia Yanga wana advantage ya kwanza, kwanza wamefanya mazoezi kwa muda mrefu. Yanga Sports Club kwa upande mwingine wanakwenda kutumia michezo yote hii nyumbani. Mchezo wa kwanza watacheza na Zalan kikanuni, Zalan atakuwa ugenini, lakini atakuwa katika ardhi ya Tanzania katika dimba la Azam Complex, huku Yanga akija kumalizia mchezo unaofuatia Septemba 17 katika dimba la Mkapa saa 1 usiku. Kwa hiyo Yanga wenyewe anakuambia amepata ganda la ndizi, ashindwe yeye tu kuteleza nalo. Kwa hiyo kwa upande mwingine mpaka sasa tunavyoongea Zalan haijafika na imeweza kuibua hofu kwa mashabiki wa Zalan, huku kwa Yanga ikiwa ni furaha sana. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Yanga kucheza na Zalan. Kwa upande wako unaiona Yanga itaifunga Zalan magoli mangapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.